Bana, tuko na msanii wa nyimbo za Bongo Flava nchini Tanzania, si mwingine mwite Foby, na leo amejitokeza kwenye hamasa ile ambayo inaendelea katika mitaa mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam kuhamasisha kuelekea ufunguzi wa kombe la CHAN barani Afrika, hususan ambalo linafanyika katika nchi yetu nzuri ya Tanzania. Tunataka tupige story naye mbili tatu, atuambie kwanza kabisa tunaona kwamba Bwana Foby, hakuna msanii yote yule wa Bongo Flava ambaye amejitokeza kwenye hamasa hii ya kuelekea kwenye ufunguzi wa CHAN. Wewe umejitokeza kama mmoja wa wasanii pekee hapa nchini Tanzania. Unajisikiaje kwanza kuwa peke yako kwenye hamasa kubwa kama hii?
Of course nilitamani kuona na wenzangu, lakini mi ni mtu wa uthubutu siku zote. Kama unakumbuka nilianza kuimbia Taifa Stars hata wakati timu haifanyi vizuri. Umeelewa? Naingia studio, tengeneza wimbo wa Taifa Stars, nikatengeneza Twiga Stars, nikatengeneza Tanzania Sports Anthem. Umeelewa? Kwa hiyo ule ni uthubutu. So ukiniona peke yangu kwenye jambo kama hili la kuhamasisha taifa, basi ujue kwamba kweli mimi ni mzalendo wa kweli na naipenda nchi yangu, na slogan yangu ambayo inaitwa I live music through football and I live football through music. Kwa hiyo naishi kwenye maisha ya muziki na mpira, na ndio maana unakuta kwenye majambo kama haya mimi nipo.
Unafikiri labda ni kitu gani hasa ambacho kinanyima hamasa wasanii wengine kujitokeza, ikiwa katika matamasha kama ya klabu Simba unakuta wengine mpaka wanapeleka majina yao kuomba kwenda kuperform kwenye Simba Day ama Yanga Day, lakini huku panakuwa pazito. Unahisi labda nini ambacho kinasababisha katika hili?
Unaweza kukuta hata hii CHAN yenyewe watu wameomba kuimba, umenielewa? Lakini sijui ni nini kinasababisha, wakati soka ni mchezo ambao unavutia sana. Ukiacha muziki basi soka linapendwa sana, umenielewa? Sijui kwa nini wasanii wanasubiri wao kuitwa ama wanasubiri mpaka kitokee kitu ndo wao waweze kufanya. Sijajua utaratibu wao, siwezi kuwalaumu, lakini nafikiri tunatakiwa kuwa na passion na nchi yetu. Mashindano ya CHAN ni makubwa sana Afrika. Baada ya AFCON nafikiri ni CHAN, umenielewa? Ni fursa kubwa sana, si tu kwa wasanii, kwa kila mtu ambaye yuko Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa liwe jambo la Watanzania wote kuweza kusapoti nchi yetu, umenielewa? Wasanii na nguvu yao. Kama wasanii wangejitokeza baada ya kuona serikali inatangaza, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wanatangaza kwamba kutakuwa na hamasa kwa ajili ya timu ya taifa, nafikiri kuna wasanii tu wangeamua kujitokeza, yani kwa ajili ya wangepiga tu simu TFF, wangempigia simu Brother Ndimbo, wangepiga simu sehemu mbalimbali, bana utaratibu upoje? Okay, na mimi nitakuwepo, kuna zile covers na nini, na mimi nitakuwepo. Naamini kungekuwa na mwitikio mkubwa zaidi tofauti na huu tunaoona, japo watu wamebadilika na mwamko umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo naamini mwamko ungekuwa mkubwa zaidi kama influencers mbalimbali wangeweza na wao kuungana na serikali, kwa sababu ni jambo la kitaifa na ni timu yetu ya taifa, ingeungana na kuweza kufanya kitu kikubwa kama hiki cha nchi.
Unafikiri labda mchango wa wasanii ni upi hasa kwenye swala la kitaifa la kimchezo kama hili, kwa sababu tunaona idara ya michezo, kuna idara ya mziki kama hivyo, wasanii yani ni sanaa lakini imejigawanyisha, kuna mpira ni sanaa lakini pia kuna waimbaji. Hii kushirikiana waimbaji pamoja na wachezaji wa mpira, unahisi labda kuna matokeo gani mazuri ambayo yanatokea baada ya hapo?
Nafikiri influencer yeyote yule anaweza kuinfluence watu, umenielewa? Yani hili ni jambo sio tu lilikuwa la wasanii ama wachezaji. Influencer yoyote, hata wale watu wanaojiita machawa, wakina Doto Magari, wakina Mwijaku, wakina Baba Levo, walikuwa wanatakiwa kuungana kwenye jambo kama hili la kitaifa, kwa sababu bro, si kila nchi inapata nafasi ya kwenda kuhosti mashindano makubwa kama haya. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa taifa kama taifa, influencers wa taifa nzima ilitakiwa waungane na Afrika ione kabisa kwamba hatukukosea kupeleka mashindano ya CHAN kwenye nchi yetu, umenielewa? Kwa hiyo wewe mwenyewe unaona wasanii sometimes wanawatumia wacheza mpira kwenye events zao, si ndio? Lakini pia wasanii wenyewe kwenye Simba Day ama Yanga Day huwa wanaomba kabisa ku request, jamani nipeni basi hata hela kidogo na mimi niimbe, umenielewa? Walikuwa wanatakiwa kufanya kwenye jambo la kitaifa kama hili kwa ajili ya timu yetu ya taifa, ili hata CAF wakiona watupe na mashindano mengine. Kuna AFCON inakuja 2027. So ilikuwa natakiwa hapa tuoneshe mwanga kwamba yo Tanzania imeamka na kweli watu wameamka na wanasupport timu zao. So mimi hatujachelewa, hamasa ndo zimeanza leo. Kwa hiyo naomba wachezaji influencers, wasanii influencers, wasemaji sijui na nani, tuungane kwenye jambo la taifa kwa ajili ya kusaidia hii timu iweze kufanya vizuri ama nchi yetu iweze kufanya vizuri kwenye audience iwe kubwa pale Mkapa, umenielewa? Kwa hiyo tumsupport pia na mama. Unajua wakati huu hapa wa mama Samia amekuwa akitoa zile pesa, umenielewa, kununua magoli. Nisikudanganye, kwenye swala la soka ile kitu imehamasisha sana watu wengi, hata kujaa uwanjani, imehamasisha vitu vingi. Kwa hiyo nafikiri watu natakiwa tuunge mkono serikali, tuunge mkono wachezaji wetu. Hata kama basi uungi mkono, basi unaamua mwenyewe una chuki zako na zingine, basi support wachezaji wako wa timu ya taifa, taifa liweze kufanya vizuri. That's what I can say.
Okay, kwa kumaliza kabisa sasa, kwa jinsi unavyotazama maandalizi, jinsi ambavyo unaona hamasa zilivyoanza, unaiona wapi Taifa Stars kwenye haya mashindano?
To be honest, mliona wenyewe kwenye mashindano ya AFCON yaliyofanyika Ivory Coast, timu yetu ilikuwa ina play vizuri sana, ilikuwa inacheza vizuri, ina defense, inashambulia vizuri, umenielewa? Naamini kwenye haya mashindano kwa sababu hakutokuwa na international players wengi kwenye haya mashindano kwa sababu ni wachezaji wanaocheza ndani. Umenielewa? Sio kama ile AFCON wachezaji professionals wanaocheza ligi ya Ulaya wako pale. Hii ni timu za ndani. Naamini Tanzania tuna nafasi nzuri sana ya kufanya vizuri na ili kombe libaki tulilete nyumbani. Umenielewa? So mimi naamini timu yetu inaweza ikafanya vizuri na tukafanya wonders.
Okay, ni kushukuru sana Bwana Foby na uendelee na moyo wako wa hamasa hasa kwa wasanii ambao watakutazama kupitia hii interview nzuri na kila ambacho umekizungumza.
Nashukuru sana.
Asante sana.